Tuambia kuwa wewe wakati unakuwa unavala nguo haezi dépasse, haezi kuwa chini ya $500. Je, hapo kuna vala eske inafika ile $500 wala?
Oui, iko freestyle, donc je suis là au boulot. Niko mu freestyle, una comprendre?
Donc si je suis au boulot, c'est va.
Eh, hapana na bitu yangu, donc kwa wewe kupata kwa bitu bien na valaka, donc ça te demande beaucoup de choses.
Donc si
Il faut uende Bulaya, wala unafika ma États-Unis ndio unaweza pata bitu yangu. Yes, naona pièce mimi navala hii journal.
Merci beaucoup.
Ukiona mimi na lancer appel kubatu wetu banitafutie nguo, mimi nabapasha $100.
Inaweza kuwa mungapi?
Ni vitu ya Bulaya, donc il faut kuingia kwa internet unatafuta njo utajua valeur, parce que il y a assez de monde banaanza ona ke tuko na jivanter sana.
Bon, pour ne pas aller
Usikose kusubscribe channel yetu.
Et voilà, mesdames et messieurs, je vous souhaite la bienvenue dans ce lancement officiel de l'émission intitulée Au nom de l'univers des arts. Na mwandu watazamaji wa Kibenge TV, mimi ni wako mtangazaji wa zamu Ngale Musa Venkia kuleta habari zetu za kila siku, na siku ya leo tunaenda kuianza kipindi chetu kipendelevu, kipindi cha wanasanaa, yani wana vipaji. Nakumbuka kipindi chetu tunaongelea masektera mbalimbali kama sekta ya muziki, sekta ya sinema, na siku ya leo tutakuwa na takriban wasanii watatu ambao tutakuwa kuanza lao, lakini bila kukawia tunaenda kumsanii huyu msanii ambaye ni Jeffrey Maji Safi bana. Katika masikio yangu si jina geni kabisa, ni yani nisiwe mnafiki, ni jina ambayo mimi nakuwa naikubali bro. Tunataka kutambia bila kukawia, tunakuongelea sineke actualite ambayo tuko nayo hapa siku hizi, niko poa. Je, mapokezi ilikuwaje?
Ah, en tout cas, je remercie d'abord le public ya Uvira, public ya Congo, public ya Afrika, public ya East Africa, public ya Bujumbura, Goma, Bukavu, Lubumbashi, kote na ba remercier sana par rapport ya vitesse ya chanson. Tuko naona hata quand même batu bebiko branché kuma réseaux sociaux, challenge iko nyingi, nakuwa nafukuzia hivi quand même par rapport ya ma challenge nafanya ninakuwa nafukuzia presque ma 400 300 hivi, make boro inapokelewa bien na shukuru Mungu vraiment.
Vraiment Wow, j'adore.
Na nashukuru mashabiki.
C'est kwambie tangu uliposte na mpaka sasa inako iko combien de cas comme ça?
Audio au peke hivi nafukuzia ma 4000 je crois, inakuwa ma 3000 et quelques.
Pour ne pas aller loin. Hapo nilikuwa siku moja nilikuwa kusikia kwenye ulikuwa kwenye media kutuambia kuwa ikifika ma 4000 5 plus tawatarajia tawatarishia aussi clip. Je, ulituahidi si unafikia wapi mpaka sasa?
Sasa unaona muziki siku hizi haiko kukurupuka tu, nafanya clip, niko naangalia strategie ya mupya na ni ba promettraka ndio 10,000 parce que force ya ile ngoma hata 10,000 ni kidogo. Tuko na mangoma ingine ya bengine betu ba artiste betu na évoluer nabo mukivu. Unakuta une semaine anafanya 1 million de vues par rapport à majina tushafanya, par rapport à ma public tuko nayo, donc pale tukingali chini ba inaweza kuwa hata 10,000 aussi, na niko napenda nifaye kitu kia biesho. Unaona kama mama anagawia kumafika, ana iko na préparer atie matungulu, machumvi, manini juu supu ikuwe bien. Donc public ichunge na bafanye ma challenge nyingi na baneneze ile 10,000 vues kwanza kunani ku YouTube na ingine ma platform ile iko nanipatia nguvu parce que niko siri njo nabo na nifanye kitu ya bien, njo maana niko najiconcentre. Je crois batu benye baiko scotché branché kuma réseaux sociaux yangu bananifuatilia, banaona nini niko nafanya na nini niko napenda.
Maintenant, restons là-bas. Jeffrey Maji Safi. Eh bana, kwa nikwambia kwa siku zote mimi siko mnafiki na mtu ambaye anafanya vizuri lazima tuwe kinyume yao.
Ah oui.
So ulituambia bon, dites d'abord pour Jeffrey Maji Safi ni mojawapo wa wasanii ambao wanafanya fierté ya muziki ya Uvira. C'est pas ce n'est que Uvira, même si Kivu et pourquoi pas notre pays. Maintenant, on atuambia kwa yon de musiciens une semaine en femme 1 million de pour. Est-ce que difficulté gani niko pale pour que usifikishe les moyens millions masiko kwa tarajia? Est-ce que qu'est-ce qui cause pourquoi usifikishe les moyens millions?
Bon, inaomba batu bena tunawapesha confiance parce qu'on fait la musique, c'est pas pour nous. La musique c'est pour les gens, les consommateurs. On comprend? Kwa wadau wale wanapenda mziki, ndo miziki tunafanyaka kwa sababu yao, bali ndio wanaweza tupeshia affirmation na nini. Mais si effort yetu tuko nafanya, tunaingia studio, tuna compose, tunafanya promotion sasa hivi Bujumbura niko nawekeza promotion, ça me reste que Goma na Bukavu na Kinshasa ndo promotion zingine ziendelee, mais de ma part d'abord hapa kwetu kwanza Uvira, je crois nilifanya promotion batu biko naona, mais kufikia ile malengo base yetu ya Uvira Bapende kwanza binye tuko nafanya. Basi ya Bujumbura bapende. Unaona leo Goma nako baisha comprendre, Bujumbura nako baisha comprendre na effort yangu. Effort ndio ile niko najituma kila saa nafa challenge, nafa promotion. Mais lakini na Mungu atusaidie tutafikisha malengo. Parce que bale bote wanafanya bile ni soutien na kazi hii tuko nafanya.
Bon, restons d'abord là-bas. Hapo nyuma nyuma nisikia so mimi ni mmoja wapo wa watangazaji ambao wanakuwa wanafuatilia sana kazi zako. Ulituambia kuwa wewe wakati unakuwa unavala nguo haiwezi dépasse, haiwezi kuwa chini ya $500. Je, hapo kuna vala kinafika ile $500 wala?
Oui, iko freestyle. Donc je suis là au boulot. Niko mu freestyle.
Donc si je suis au boulot, c'est va. Donc si
Hapana, na bitu yangu donc kwa wewe kupata kwa vitu bien na valaka donc ça te demande beaucoup de choses. Il faut uende Bulaya wala unafika ma États-Unis ndio unaweza pata vitu yangu.
Merci beaucoup.
Naona pièce mimi navala hii journal. Ukiona mimi na lancer appel kwa batu wetu banitafutie nguo, mimi nabapasha $100.
Inaweza kuwa mungapi?
Ni vitu ya Bulaya, donc il faut kuingia kwa internet unatafuta njo utajua valeur parce que il y a assez de monde banaanza ona ke tuko na jiinventer sana.
Bon, pour ne pas aller loin, tuambie kwa clip tutarajie mu miezi ngapi, miaka ngapi?
D'ici peu parce que niko na kazi mingi, kazi iko ya mingi, haitakuwa wakati ya mrefu sana, donc mu quelques de journées donc bora itatoka na bajitayarishe kama mufete. En tout cas vraiment mutanisamee.
Eh bana.
Mufete tachia mangoma mingi tena mangoma, hapana ngoma.
Bana.
Wow. Ngoma kukuko kangoma na mangoma, ntafumua mangoma.
Eh bana, neno fupi tu, lakini nitakutafuta tuongee mengi zaidi kuhusiana na wewe Jeffrey Majisafi. Lakini neno tu fupi kwa washabiki wako ambao wanatazama mtu kama nao.
En tout cas bakuwe scotché branché na batusaidie kufanya challenge ile niko poa, bapite ku YouTube yangu banatape Chomeka Jeffrey Maji Safi, batapata kila kitu, banajipakulia ngoma ku YouTube parce que hii chaîne yetu ni ya munene, Kibenge. Donc moi d'abord je suis fan ya Kibenge.
Merci beaucoup.
Na bafani ya Kibenge donc baangalie bandike tu Chomeka Jeffrey Maji Safi ku YouTube batakonsome niko poa. Donc niko poa ina parler juu ya vie. Uba informe ba jaloux ke niko poa, ba critique je m'en fous, maisha iko sawa, sina deni na mutu, kanipa Mungu na rizika na zangu, na shukuru Mungu kila day na enjoy.
Voilà mesdames et messieurs, je suis vainqueur. Kufikia hapa ni kama sina ziada, lakini usibaki tunasi, usisahau.
Usikose kusubscribe channel yetu.